Mambo yake yakawa mahmuda, yeye mwenyewe akawa mtu bora mbele ya watu, mpaka watu wakawa wanampigia mfano. Almar'u bikamalihi la bijamalihi, sio kwa sababu ya uzuri wake ndo anaitwa mtu wa kisawasawa aliyokamilika. Unawezekana ukawa mzuri wa sura, ukawa kama malaika, hatujaona malaika lakini bila shaka ni wazuri, ukawa mzuri wa sura, wa mwili, wa maungo, wa maumbile, lakini jamalul wajhi maa qubhi nufusi kaqindilin ala qabri lmajusi, uzuri huo hauna maana yoyote. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi akaashiria katika somo letu hili kwamba fadhfar bidhati dini taribat yadak, mchague yule mwenye akhlaq. Akhlaq ndio dini, mchague yule mwenye dini, utakuwa umebarikiwa na umepata faida kubwa sana, kwa sababu pale ndipo watu wanapokimbilia. Adab, falmar'u bikamalihi la bijamalihi, walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi. Mtu huhesabiwa ni mtu kutokamana na fadhila ya mambo mazuri aliyonayo, maneno mazuri, akiwa mcheshi, akiwa mkarimu, sio bakhili, hasemi watu, hawaumbui watu, hawadharau watu, hana kiburi. Bifadilatihi, mtu huhesabiwa ni mtu wa kisawasawa kwa fadhila, mambo mazuri mazuri aliyokuwa nayo yanayotoka katika mdomo wake ni maneno mazuri. La bifasilatihi, si kwa sababu ana nasaba au ana jamaa waliokuwa wanaweza wakamkinga au wanaweza wakamtegemea au akawategemea katika jambo lake lolote. La bifasilatihi. Walmar'u biadabihi la biathwabihi, na mtu huzingatiwa kwamba ni mtu wa kisawasawa kwa sababu ya adabu zake, sio kwa sababu ya nguo. Maadamu kavaa vizuri, basi utakuwa muungwana, au kavaa kitu ambacho ni ghali, au kavaa. Kuvaa ni kuvaa, na japokuwa kunaongezea katika baadhi ya vitu fulani fulani, lakini hakuna maana ikiwa utavaa nguo ghali kuliko zote, lakini mdomoni kukatoka maneno machafu kuliko yote. Kwa hiyo almar'u biadabihi la biathwabihi. Fa in lam tajtami hadhihi alkhisalu fik, mambo haya tuliyoyataja, adab, fadila, kama hayakukusanyika kwako huna, basi alisema fa alzimi samta, jilazimishe kuwa kimya mara nyingi, usiwe chiriku wa kusema sema kila jambo. Fa alzimi samta fa inna fi samti majma' al-adab, hakika katika kunyamaza ndo adabu zote zinapatikana pale. Kuwa mtulivu, usiseme seme sana. Kama hukuwa baadhi ya sifa zilizotajwa unazo, basi jilazimishe kuwa na utulivu. Fa alzimi samta fa fi samti majma'ul adabi, katika kule kunyamaza ndo unazikusanya adabu nyingi sana. Somo letu hili la tarbia ni muhimu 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 sana. Wanasema wanachuoni, waliulizwa baadhi ya watu wenye hikma, huyu asiyekuwa na tabia nzuri ana faida gani katika mujtamaa na society na jamii? Faida yake nini mwenye tabia mbaya? Mmoja akasema anayo faida, na hii ilikuwa ni gharibu, yani ni jambo ambalo sio ni geni sana kusema kwamba alikuwa na tabia mbaya ana faida. Akaulizwa faida gani? Akasema bihi yu'rafu man tahalla bimahasini al-akhlaq, kwa sababu ya watu waliokuwa na tabia mbaya ndipo tunapowajua wenye tabia nzuri. Kama wasingekuwepo wenye tabia mbaya, tusingeweza kulinganisha tukasema fulani ana tabia nzuri. Zimepatikana tabia mbaya tukazijua, tukaziona, ndio maana tukawatenganisha tukasema wengine wapo walikuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo tabia ni moja katika mambo muhimu muhimu muhimu. Kuwa na kila kitu wewe katika mambo ya kidunia, lakini ukikosa tabia wewe ni maskini, wewe unahitaji. Ndiyo maana akasema mmoja katika wenye kusema akasema, laisa alyatim man qad mata walidahu bal alyatim yatimu alilmi waladabi, si yatima yule ambaye wazazi wake wameshafariki, lakini yatima bal alyatim yatim alilmi waladab ni yule ambaye hana elimu wala hana adabu, yule ndo yatima wa kweli kweli. Yule ambaye amekosa wazazi wake anaweza akapata wazazi wengine, hata wakamwadapti wakamchukua wakasema huyu ni mtoto wetu, huyu tutamlea, Bighadhi nadhri an hukmihi katika Uislamu, lakini anaweza akapata wazazi wenye kumlea wengineo wako wazima wakamlea vizuri, na akawa haoni tofauti kati yake na kati ya wazazi wake kwamba ni wako hai au wameondoka. Lakini yatima wa kweli kweli ni yule yatima ambaye hana malezi, amekosa adabu, amekosa fadhila. Wanasema takallama ahadu nnasi inda al-Ma'mun. Kuna bwana mmoja aliwahi kuzungumza mbele ya Ma'mun, mazungumzo anasema fa ahsana wa ajada wa afada wa ablagha wa amta. Katika mazungumzo yake ikaonekana kuna umuhimu mkubwa, mambo mazuri. Ma'mun akamuuliza, ibnu man ant, we ni mwana wa nani vile? Akasema, ya amira almu'minin, ana ibnu aladab, mimi ni mwana wa adabu. Maamuni akafurahi akacheka akasema, ni'ma nasabu intasabta ilayhi, umejinasibisha katika nasaba tukufu mno, kujinasibisha kwa adabu kwamba ndo baba yako. Ni'ma aladabu intasabta ilayhi, neema ya adabu umejinasibisha naye. Kisha akamwambia walidhalika, na ndio maana watu akasema, akamwongeza jambo, almar'u min haythu yathbutu la min haythu yanbutu walmar'u min haythu yujadu la min haythu yuladu. Kisha mwisho akamalizia kwa maneno haya yanayosemaje? Kun ibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Anasema Ma'mun, umejinasibisha katika baba bora, katika jambo tukufu, jambo la nasaba, na watu wamesema wenye hikma, almar'u min haythu yathbut la min haythu yanbut. Mtu huhesabiwa kwamba ukamilifu wake na uzuri wake ni pale anapoonekana amethibiti vizuri katika makarim, katika mazuri, katika quwa na thabat ya akhlaq, ya badhlu nada na bashashatul wajh na kafu ladha, min haythu yathbut la min haythu yanbut. Mtu sio vile kwamba amekuwa mtu mwenye miraba minne au mwenye mwili kadha au mwenye maumbo kadha. La, ile ni mtu yoyote anakuwa tu, lakini utakuwa mtu kweli kweli kwa yale mambo ambayo yataonekana kutoka kwako yanayothibitisha kwamba anta rajulun min arrijal. Walmar'u min haythu yujadu la min haythu yuladu, na huwa mtu kweli kweli kutokamana na pale alipo, pale anapoonekana anafanya nini, yuko katika position gani, anaendeleza jambo gani, anasema nini, anafanya nini. La min haithu yulad, mtu sio kule alikozaliwa. Kusema huyu maadamu kazaliwa Marekani, huyu utakuwa mtu muhimu kweli kweli, kazaliwa huyu katoka Ulaya, huyu au huyu atakuwa la la la. Almar'u min haithu yujad la min haithu yulad. Kuzaliwa pahala sio sharafu ya mtu. Unawezekana ukazaliwa Makka lakini ukawa kama Abu Jahal, ukawa wewe tabbat yada abi lahabin wa tab. Min haithu yujad, ni katika yale makarim na shurafa, pahala pazuri unapoonekana, unapopatikana na vitendo vyako vizuri vizuri. Lidhalik tumesema kwamba somo hili la tarbia ni somo kubwa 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 ambalo la ghina an, lazima mtu awe nalo. Huwezi ukasema la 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 la. Hii ndiyo sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosifiwa nayo na Mola wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa tukufu sana. Kwa hiyo katika fawaidu ya zawaju, ikiwa ni maslahatun ijtimaiya, nasema taawunu zawji wa taawunu zawji wa zawja, ni msaada wa mume na mke fi binai lusrati wa tarbiyati alwalad, ni kusaidiana kwa mume na mke katika kumlea mtoto na kulea familia iliyokuwa nzuri. Lazima watu wasaidiane. Mume anatoka na kwenda kutafuta riziki, mke yuko nyumbani anaiangalia nyumba, na kama kuna watoto anawaangalia watoto, anawafanyia. Na ukiangalia vizuri sisi tumetoa historia za maimamu wetu wane, wote hawa maimamu wanne takriban, ukitoa labda mmoja tu, wote wamelelewa na mama zao, ima wamekufa wazee wao wakiwa wadogo au hawajazaliwa kabisa. Angalia kama mtume wetu Muhammad Babake amefariki, Mtume bado yuko tumboni mwa mamake. Kwa hiyo mama ndo mlezi mkubwa na ametulelea mtu ambaye ni sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami. Imam Malik ibn Anas vile vile amelelewa na mamake. Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris amehama na mama yake kutoka Gaza, kutoka Palestine kuja zake Makka baada ya baba kufa. Utakuta kwamba wametulelea hawa akina mama rijali ambao tunawaona na tunawasoma na ulimwengu umewabakisha kutokamana na tarbia yao mpaka leo bado wanatajwa tajwa kwa wema. Kwa hiyo adabu ni kitu muhimu sana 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 sana. Wanaposhirikiana wazazi wawili katika kumlea mtoto akakulia vizuri, yule mtoto anakuwa anapata faida kubwa sana na analeleka katika malezi mazuri sana. Kuna faida nyingine wanasema taajuju atifa al-ubuwa, ni kuchochea ule upendo wa baba na mama wal umuma, na ule upendo wa mama katika kumlea mtoto. Watu wanapokutana baba na mama katika ndoa, ndoa ile ikawa inachochewa sana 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 katika kuyafanya yale mapenzi yakaja juu, upendo wao na huruma zao kwa mtoto wao ule, wakawa wanasaidiana katika jambo lile. Lakini vile vile miongoni mwa jambo ambalo Mtume kalisifu sana kwa thunaiya wawili hawa, couple wawili hawa, ni pale Mtume aliposema katika hadith sharif, mastafada alabdu almu'min ba'da taqwa Allahi khairan min zawjatin saliha, hajapatapo mja Muislamu faida kubwa baada ya takwa. Taban taqwa Allahi ndo faida kubwa kuliko zote, kwa sababu ndo ufunguo wa kwenda peponi. Hakupata faida mtu baada ya takwa ya Mwenyezi Mungu kama nini? Min zawjatin saliha, kama ile faida ya kupata mke bora, mke mwema. Idha nadhara ilaihi sarrathu, atakapomwangalia mke wake anafurahishwa naye. Wa idha amaraha ataathu, na akimwamrisha mke wake anamtii. Wa idha ghaba anha hafidhathu fi malihi wa fi nafsiha, na akiwa ameghibu mke wake anamhifadhia mali zake na anajihifadhia.